Playlist.
Kwa sababu V alisema unikumbuke utakaposhinda tuzo za Oscar.
Yep.
Yeah.
Siwezi kumsahau maana na yeye mwenyewe atakuwepo saa hizo, sio ajabu. Yani atakuwa
Oh yeah.
Oh, yeah.
date wangu.
So far kitu gani kipi kinakulipa zaidi kati ya hivyo ambavyo unavifanya?
Ah, utangazaji wa television.
Ah, okay. Hicho kinakulipa zaidi.
Yeah. No, actually ku-MC.
Okay.
Kwani nadanganya? Ku-MC ndo kuna nilipa zaidi.
Kuna kulipa zaidi.
Yeah.
Though unafanya mara chache sana.
Yeah, mara chache sana. Maanake watu wengine unajua mpaka aone kazi yako. Alafu mi zile profile zangu, video zangu za ku-MC sizipostigi sana.
Yes. Oh.
Mpaka labda mtu akiulizia profile ndo unazipachika mle ndo aweze kuona. So, yeah.
Okay. Sawa. Kama miezi kadhaa hivi imepita hapa katikati ulikuwa MC wa moja kati ya show kubwa sana ambayo ilifanyika hapa Dar es Salaam, na wakati unampandisha Mr. Blue, though uliongea vitu vingi sana wakati unampandisha Blue, na kitu kingine ambacho ulikiongea ni kwamba issue za ndoa na nini sio issue, ila ni mtu ambaye unampenda, umekuwa ukimwangalia toka huko mdogo.
Oh my God. Yeah.
So watu wakawa na comments nyingi sana kwenye kile ambacho ulikuwa unakiongea kwamba mimi ulikuwa uko serious na kile ambacho ulikuwa unakiongea ulimaanisha. Na backstage wakati nimekutana na Mr. Blue, maongezi yalikuwaje?
Kusema kweli Mr. Blue ni mtu ambao mimi yani naweza kusema ni msanii wangu wa kwanza yani kumpenda yani kama Bongo Flava. Because nadhani wakati Mr. Blue anaanza ndo na mimi ndo naanza kuelewa muziki wa Bongo, niko tena Mr. Blue, Baisa nini, Mlamba Malips nini, vitu vingi. Oh wow. So yani personally alikuwa kama celebrity crush wangu wakati nakuwa, which hata mpaka sasa hivi naona bado yuko vizuri, he's still doing great. So ni mtu ambao bado nampenda na akitoa muziki yani ni mtu ambao definitely nitaenda kwenda kuitafuta na kuisikiliza, au kama ni video nitaenda kuangalia. So ni mtu ambaye so nampenda kimapenzi now kwa sababu nimekuwa mtu mzima, but kama celebrity wa Tanzania ambao namkubali ni Mr. Blue.
Then
Lakini
umesema now. Then ilikuwa
nikiwa mtoto niambie ni msichana gani alikuwa hana crush na Mr. Blue enzi hizo? Surely. Yeye ndo alikuwa handsome wetu. Yeah. So yeah.
oh yeah.
Na nilipokutana naye backstage nilimwambia nikamwambia mimi I say nakupenda yani kichizi, yani nakufagilia kichizi sana. Lakini anajuaga because all the time tukikutana naambia yo man, ile ngoma yako ya, yani niko kama fan, yani kama groupie. So anaelewa yani kwamba oh maskini.
Okay.
Nikamwambia naomba tufanye ngoma pamoja, akaniambia wewe ni cheki tu, you know, so ni vitu kama hivyo.
I like that.
Okay.
Kizazi sana, I like that.
Yeah.
Hiyo ya ushindi sana hiyo. Kwenye ngoma yako mpya Mpole, wakati mwanzoni naanza pale umejiita Sugar Queen na kwenye profile yako ya Instagram umeiweka hiyo.
Sugar Queen, yeah.
Imetokana na nini?
Mi ndo malkia bwana wa Arusha, mna mwingine. So you know, queen of a town, na I want to represent my town, wananchi wangu wa Arusha. Maana nasikia wasanii wengi sana wametoka Dar, sijui Kigoma, sijui wapi. Sasa jamani, mimi kwetu Arusha, nimetoka Arusha, kwa hiyo hiyo title naibeba kwa sababu nitapeleka Arusha mbali duniani kote pamoja na mziki wangu na kila mahali. Ndio maana nimeamua hiyo title iwe ya kwangu, maana naamini mimi ndo naweza nikaifanyia justice.
Oh yeah.
Nje ya V-Money?
Yeah.
Ukimtoa V-Money?
Aye, kama kwa V-Money. Hiyo ni money.
Ah, okay. Yes, so Sugar Girl.
Tuache kidogo huko sio kwake. But yeah, ni
Kizazi sana. Again, hii ngoma yako mpya ya Mpole kuna line unasema ex nenda salama, wasalimie wabongo da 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 da.
Yeah. Au vimada.
Unanipata bana, mwenzako nampa nyama haichomi anaileta kama mbichi. Kipindi cha nyuma hapa katikati zilikuwa ndio hizo kwamba Maz yuko single and stuff like that, kama amechoka na vitu vya namna hiyo.
Yeah.
Hii ngoma imekuwa inspired na relationship yako, ndio maana imekuja labda line kama hii, yani ex wewe jikatae tu, haina noma wala nini, barida.
Amna, mi I think ma ex wengi bwana wanakuaga yani kama nimemwacha hatopata kama mimi bwana, hey, let me tell you wanakujaga amazing.
Dedication to my ex. Dedication to my ex.
Nadhani kila ex anakuaga yani na ile tena haswa yule alioacha ndo anakuaga na ile yani kwamba hawezi kupata kama mimi sijui nini. So basically nilikuwa najaribu kutafuta tu nyimbo kuonyesha kwamba yo bro au yo sis, umeniacha ndio, lakini aliyefuata amefanya kitu kizuri, kwa sababu sitorudia mistake ya kuwa na mtu kama yule wa nyuma.
Oh, I like that.
So yeah, basically ni kitu kama hicho, lakini haihusiani na maisha yangu.
Haijawa inspired na story yako yoyote ile na nini?
No, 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 no.
Oh yeah. Ume change kama production, naweza nikasema hivyo, tofauti na ngoma zako nyingi ambazo umekuwa ukifanya na S2Keys and stuff like that.
Yeah.
This time umefanya na Bear.
There.
Kitu gani ambacho kimetokea mpaka ukaamua kuja na hiyo Kama formation mpya kwenye mziki wako?
Kusema ukweli mimi mwenyewe nilivyosikia Bea kwanza nimekutana naye nilivyokuwa nimeenda studio na Stamina, kuna nyimbo tumefanya. So tulipokuwa tumemaliza session akaniambia Bea ana beat kali, hebu sikiliza, labda kuna kitu unaweza ukapenda. Na pia kwa sababu Mavogi alikuwa pale na Mavogi ndo alionisaidia kuandika wimbo huu, nikaona okay, sio mbaya, tusikilize beat. So nilivyosikia hii beat nikasema da, sijui kama naweza kupita kwenye beat kama hii, lakini nimeipenda na ni kitu tofauti na ni kitu ambacho nahitaji sasa hivi. So that's how it happened, kwamba nikaamua tu kuivaa uhusika na nikapita nayo na nimepita.
Oh yeah.
Nimepita.
Sawa, Mpole though nikisikiliza hii ngoma ni kama ina message nyingi, lakini ina reflect baadhi ya vitu ambavyo umepitia, vingine vinahusiana na ngoma zako za nyuma and stuff like that. Huenda labda kuna mtu kaipeni ngoma kaichora, lakini huenda nawe kuna idea zingine umezichanganya humu ndani. Kuna chochote ambacho ulitaka kihusike katika hii record, kwa sababu inavyo sound na inavyosikika ni kama kuna vingine unaviimba kutoka kwenye moyo kabisa ambavyo vinakuhusu wewe.
Mimi nilivyomwona Mavogi na nilivyosikia hii beat, nilimwambia mimi nataka hii ngoma iwe beat fulani, yani ya kuongelea mtu ambao ame move on kutoka kwa mtu wake wa zamani ambao sasa amepata mtu mwingine. Yani kama hivyo nilivyo explain mwanzo kwamba ma ex waga wanakuaga yani wanajinani sana, yani wanajitutumua sana, umeshanielewa.
Unajitutumua yani.
Kwa hiyo nilikuwa nataka, kwa sababu nimeimba, nimeangalia, nimeimba sitaki mapenzi tena, sitamani, sina papara, mua. Kwa hiyo after mua nikaona kitu ambacho kitaendana hapo ni kitu ambacho labda kinaeleza kwamba sasa hivi huyo mtu yuko vizuri, alishamalizana na vya nyuma, na hivyo vya nyuma havihitaji, vinavyohitaji kwenda viende.
Hii ni chapter mpya.
Yes, basically.
Oh yeah. Kizazi sana.
Okay. Unadhani lebo ambayo uko nayo kwa sasa hivi Mdee Music inaweza ikawa haikusogezi kufika pale ambapo mimi natamani kufika kimuziki, na maybe kwa sababu ni lebo ya ambayo inaweza ikawa imekaa kifamilia zaidi, so huwezi ukacomplain nje na nini, kwa mawazo yako?
Kizuri mimi nachopenda kuhusu lebo ambao niliopo Mdee Music, na uhuru wa kufanya chochote. Kwa hiyo yani wao Mdee Music ni mimi kwenda kusema jamani leo mimi nataka 1 2 3. Basi sio kwamba watakupangia leo Mimi Mars wewe unafanya 1 2 3, hapana. Kwa hiyo na freedom ya kufanya chochote ambayo nadhani ni tofauti na lebo zingine ambazo watu wapo. Kwa hiyo sidhani kama ina limit kwenye chochote.
Okay.
Yeah.
Vanessa Mdee ni mmoja kati ya watu ambao wanatamani sana kumuona Mimi Mars anafika sehemu ambayo anatamani kufika, na utaiona hiyo kupitia comments zake nyingi ambazo amekuwa anadondosha kwenye page yako ya Instagram.
Yeah. Yeah. Yeah.
Na nadhani watu wengi pia wanaweza wakawa wanajiuliza why hatumuoni pia Mimi Mars akifika kwenye level ile ambayo tunatamani kumuona, connections ya shows kubwa ambazo amekuwa akifanya Vanessa, collab na wasanii wengine wakubwa na vitu kama hivyo. So nadhani
Yeah.
nakuaje?
In short tutafika.
I mean yes, na ndio namaanisha hivyo kwamba yani ina maana V hakupi ile company ya kuweza kufikisha kwenye shows kubwa kama hizo, connections ya collab na nini, kwa sababu watu wanaona ni muda mrefu pia umepita, hatumuoni mimi anafanya collab shows kubwa na nini.
Na well, Vanessa yenyewe mpaka ameanza kufika kwenye hizo stage alikuwepo muziki miaka mingapi, unajua? Na tukimwongelea Vanessa sasa hivi yeye ni mtu ambaye yuko international, yuko mbali sana. Na huwezi kusema mtu atanipa mimi opportunity au atanipa mimi collab kwa sababu nimeunganishwa na Vanessa.
Yes.
Ni uwezo wangu mimi mwenyewe pia. Kwa hiyo mimi mpaka nitapofika ninapoweza, na mimi kwanza nilishamwambia sitaki uniunganishe. Maana nakumbuka nilimwombaga siku moja kwamba anisaidie kuweza kupata collab na Burna Boy. Akaniambia DM mwenyewe. Unajua, like something like that. Kwa sababu anataka akinipa kiurahisi inakuwaje? Lazima ni fight mwenyewe, maana hii si ni safari niliyoamua kuichukua. Kwa hiyo kwa nini nataka kubebwa? Nabidi nipambane mwenyewe. So kama ni collab nifanye vizuri kwamba hata nikimtafuta au nikimdie mtu kama Burna Boy akienda kuni Google anaona huyu anastahili kupata collab kutoka kwangu au kufanya collab na mimi au same as msanii mwingine au hata huko kwenye hizo stage huko kuperform huko nje, ambao sasa hivi imeanza kidogo kidogo. Kwa hiyo ndo safari inaanza mdogo mdogo.
Okay. So
Yeah.
The road au sio?
ulimdm Burna Boy.
Yep. Ndio kipindi nafanya EP mwaka jana. So ya nilikuwa nataka aingie kwenye ngoma yangu moja lakini haikujibiwa, kwa hiyo nikaamua nipambane nayo mwenyewe.
Au kwa send au consent tena.
Kizazi kabisa.
Sikufanya hivyo.
Kuna mtu alikuja hapa, alikuwa ni Mbosso actually.
Ehe.
Sema alisend, akansend and stuff like that.
Wacha.
Guys, we are coming back, do not go nowhere. Boys and girls, ladies and gentlemen, back again kwenye show la Kibabe The Playlist. Mimi ni king of interviews, the MVP, half man, half amazing, Lil Ommy. Nipo na Ami Girl. Kizazi kabisa, namalizia mastori ya mwisho mwisho na Mimi Mars.
Yeah.
Unakuja kuisikiliza ngoma yake mpya right here.
Mpole mwenyewe.
So Mars, unlike project zako nyingi zimekuwa zikitoka audio na video, this time nimeanza kuiona kwanza the audio kabla ya video. Kuna plan yoyote ili hii ngoma ya kizazi hapa, chupa lake and stuff like that?
Yeah, soon, soon. Soon inatoka.
Soon, soon.
Watu enjoy audio kwanza.
Kizazi sana.
Yeah.
Tukiachana na EP ambayo tulikuja hapa tukaifanyia kama review, tukasikiliza kila ngoma na kuifanyia uchambuzi and stuff like that.
Yeah.
Now umekuja na hii hapa ngoma. Sasa hivi tunakaribia kama almost miezi miwili kama sio miwili na nusu kwenda kuimaliza 2019. Plan ya Mars ni nini?
Da. Plani ya Mars ni kuwaeleza hapa mambo yatakuwa ni mengi. Unaambiwa usiongee mipango yako mpaka itokee. But ni mipango mizuri. More music, na jitahidi niweze kutoa ngoma 4 kabla mwaka hujaisha.
Oh yeah.
So nadhani hiyo ndo mtihani mkubwa nilionao. Nadhani ndo hicho kitu wakae kusubiria.
Kizazi sana. I like that.
Yeah.
So fanya kama una introduce ngoma, kama una chochote unataka kushare kwa fans.
Yes. Well, ngoma yangu mpya, ngoma ya kwanza niliotoa tangia mwaka umeanza.
Yeah.
Woo! Inaitwa X, producer ni Bear Beats, imefanyika Kili Records na alionisaidia kuandika ni Mavogi. So enjoy X, kama ni dedication unataka kumtumia yule mtu anayekuzingua, anayekuvimbia, tuma tu kwenye DM, inapatikana sasa hivi, link iko pale kwenye bio yangu, au kama yeah.
Dear X. Sikiliza ngoma.
Kizazi sana.
Yeah.
Barida, wish you all the best, au sio?
Thank you.
Sawa sawa. Guys, tuna sign out. Tulikuwa tupo na Mimi Mars right here. Nilikuwa nipo na Ami Girl, DJ D slash 1 and 2s. Mshara kwa kila mtu ambaye alisikiliza show kuanzia time ile mpaka time hii hapa. Tuendelee kupiga kura. Hii ndio wiki ya mwisho kabisa.
Yes.
Listen to this brand new record. What a sick record, what a dope record.
The Playlist.